E bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa kuongelea swala zima la vitambi. Leo nimependa kuwajuza, kuwapa faida sababu mbalimbali zinazopelekea wanawake kwa wanaume kuwa na vitambi, lakini pia nimependa kuwapa faida au kuwajuza tiba asili ambazo zinaweza kuondosha tatizo hilo kwa haraka. Hivyo basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu sababu zinazopelekea mtu kuwa na kitambi, na hasa wengine wanawake kupoteza shepu zao kwa sababu ya tatizo hili la kuwa na kitambi. Kitambi ni mkusanyiko wa mafuta. Kitambi ni mkusanyiko wa mafuta au chakula kilichohifadhiwa katika ngozi, hasa katika maeneo ya tumbo. Na hii ni kutokana mwili kupata chakula kinachohitaji kwa kiasi chake kinachohitaji, hivyo vyakula vilivyobaki vyote vinaenda kuhifadhiwa kwa ajili ya mahitaji mengine. Ndipo mtu anaweza kupata kitambi kutokana na mkusanyiko wa vyakula aina ya mafuta katika eneo la tumbo. Hivyo basi kuna sababu mbalimbali zinazopelekea mtu kuweza kupata kitambi. Sababu ya kwanza ni matumizi ya vyakula feki. Next. Vyakula feki husababisha mtu kuwa na kitambi kutokana na uwepo wa kiwango kikubwa cha sukari, yani tunasema ni glucose. Chakula cha kwanza mwili huanza kutumia katika kutengeneza nishati ni glucose, aina ya glucose, yani vyakula vyenye sukari sukari. Mwili ukipoteza sukari sukari, yani vyakula vyenye sukari au kiwango cha sukari, chakula kinachofuata kumeng'enywa au kinachofuata kutumiwa ili kutengeneza nishati ni fat, yani vyakula vyenye mafuta, na chakula cha mwisho ni chakula aina ya protini. Hivyo basi unavyokula vyakula feki kama vile chocolate, pipi, keki, mikate, biskuti na vingine vingi, vyakula hivi mara nyingi hutengenezwa kwa kiwango kikubwa cha sukari. Hivyo basi hufanya mwili kushindwa kuchakata vyakula vingine. Yaani mfano umekula vyakula vya wanga afu umekula na hivi vyakula feki, chocolate, pipi, biskuti, keki, mwili huanza kuchukua vyakula hivi vya sukari. Nimesema vyakula vya sukari ndio vyakula vya kwanza kwenye mwili kutumia kwa kutengenezea nishati, yani kuupa mwili nguvu. Kwa hiyo huanza kuchukua vyakula hivi katika kutengeneza nishati, chocolate, pipi, biskuti. Kwa hiyo baadaye ukaja ukala na ugali, si ukala wali, vyakula vya wanga ninamaanisha. Kwa hiyo vyakula vilivyobaki vyote vitaenda kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hivyo basi hupelekea mrundikano wa vyakula hivi katika maeneo ya tumbo, hasa vyakula vya mafuta. Kwa hiyo vinaenda kupelekea mrundikano wa vyakula hivi vinaenda kuhifadhiwa kwenye maeneo ya tumbo, lakini baada ya kumeng'enywa, yani vinaenda kuhifadhiwa maeneo ya tumbo, chini ya ngozi, kwenye mishipa, na vingine vinaenda kukaa kwenye ini kwa ajili ya matumizi baadaye. Hivyo basi mrundikano wa vyakula kwenye eneo la tumbo ndio vile hupelekea mtu kupata na kitambi. Kwa ulaji wa vyakula feki kama vile chocolate, pipi, keki, mikate, biskuti, hivi hufanya vyakula vile muhimu vingine, vyakula vya mafuta na vyakula vingine vya wanga visiweze kutumika na mwili kutokana na mwili kufikia kile kiwango cha uhitaji wa hivyo vyakula kama aina ya glucose katika kutengenezea nishati yake. Lakini pia sababu nyingine ya mwili kuhifadhi vyakula kama vile kufanya kazi za kukaa chini kwa muda mrefu. Kazi za kukaa chini, mtu anaofanya kazi za kukaa chini anajiweka yupo kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo la kitambi, kwa sababu mwili unakuwa unatumia kiwango kidogo cha nishati. Mwili unatumia kiwango kidogo cha nishati kuliko ukilinganisha na yule mtu anaofanya kazi za kujishughulisha, yani mtu za kuhangaika. Huwezi kujifananisha mtu anaofanya kazi za ofisini na yule mtu anaofanya kazi za kutembeza bidhaa au zile kazi za ujenzi, kazi za kujishughulisha na maanisha zote zinahitaji kiwango kikubwa cha nishati katika mwili. Kwa hiyo kazi za kiofisi, kwa hiyo mtu anafanya kazi za kiofisi afu akawa anakula kiwango kikubwa cha chakula, na mwili unahitaji nishati kwa kiasi kidogo kutokana na aina yake ya kazi, huyu mtu anajiweka kwenye hatari ya kupata tatizo la kitambi, kwa sababu Mwili unahitaji nishati ndogo, unahitaji kiwango kidogo cha sukari ili kuweza kutengeneza nishati. Kwa hiyo vyakula vyote vilivyobaki vinaenda kuhifadhiwa kwenye hayo maeneo niliyotaja mwanzo, kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye eneo la tumbo. Sasa vyakula vikiwa katika hali ya mlundikano kwenye mwili, ndio vile mtu anaweza kupata tatizo la vitambi. Kwa hiyo hasa wale wanaofanya kazi za kiofisi, kwa hiyo watakuwa wajiwekee muda wa kufanya mazoezi au wapunguze kiwango cha chakula katika ulaji. Tatizo lingine ni yule mtu anaopenda kula vyakula vya wanga kabla ya kwenda kulala. Yaani mtu anakula kiasi kikubwa cha vyakula vya wanga kabla ya kwenda kulala. Yaani muda mfupi kabla ya kwenda, yaani muda mfupi kabla ya kwenda kulala. Vyakula vya wanga kama vile usiku mtu anaanza kujirundika maugali, wali na vyakula vingine vya ngano. Vyakula aina ya wanga ni vyakula vinavyohitaji muda wa kutosha katika mmeng'enyo wake kwenye mwili wa binadamu. Hivyo unavyokula vyakula hivi usiku afu ukaenda kulala, hapo kwa hapo ukaenda kulala, na usiku mwili unajipumzisha katika kufanya shughuli zake za kimwili. Kwa hiyo tunaita metabolism. Kwa hiyo metabolic rate ya mwili, ule kitendo cha mwili kufanya shughuli zake mbalimbali, damu inaenda slow, inapoa, inaenda taratibu, na mwili unapunguza kile kiwango cha ufanyaji kazi. Na lakini pia kwa mwili ukipunguza kiwango cha ufanyaji kazi, tunaona kabisa nishati, energy inayohitajika na mwili lazima inakuwa inapungua. Kwa hiyo mwili haihitaji kiwango kikubwa cha nishati. Kwa hiyo unavyokula vyakula hivi vya nguvu usiku, hupelekea mwili kutaka nishati kwa kiwango kidogo, vyakula vingine vilivyobaki vyote vinaenda kuhifadhiwa. Sasa hapa kwenye kuhifadhiwa ndio tunapopata tatizo la kitambi. Vyakula vingine kama umekula vyakula vya mafuta, na vyakula vingine, maana glucose pia inaweza kubadilishwa kuwa fat na kwenda kuhifadhiwa katika ngozi, kwenye ini na kwenye eneo la tumbo. Hapa ndipo mtu anapopata tatizo la kitambi kwa ulaji wa vyakula vya wanga usiku. Usiku tunahitaji vyakula vyepesi kwa sababu mwili unahitaji kiwango kidogo cha sukari. Lakini sababu nyingine ya nne ambayo inayopelekea mtu kuwa na kitambi ni kupendelea kula vyakula vilivyopikwa kwa mafuta mara kwa mara. Kama vile nini, vitumbua, chapati, maandazi na vyakula vingine vya mafuta. Kwa sababu nimesema hapo awali, chakula cha kwanza mwili kinachohitaji ni chakula aina ya glucose, yani aina ya sukari. Kwa hiyo kwenye mwili kukuwepo na kiwango kikubwa ya vyakula vyenye aina ya sukari, mwili utaanza kutumia aina hivyo vya vyakula. Ndio maana tumeona vyakula feki vinaweza kupelekea mlundikano wa vyakula vingine katika mwili, kwenye mishipa, katika hilo eneo la tumbo ambapo mtu mpelekea kupata kitambi. Kwa hiyo unavyokula mara kwa mara vyakula vya mafuta, mwili unaanza kutumia vyakula vya sukari vyenye glucose. Kwa hiyo vyakula vyote vya mafuta, kama kiwango cha sukari kipo kingi katika mwili, kwa hiyo mwili vile vyote vyakula vya mafuta vinaenda kuhifadhiwa kwenye ngozi, vinaenda kuhifadhiwa kwenye mishipa, vinaenda kuhifadhiwa katika eneo na pia pamoja na katika eneo la tumbo. Kwa hiyo hupelekea mrundikano wa mafuta katika eneo la tumbo mpaka mwili pale unapoona kiwango cha sukari kimepungua kwenye mwili ndio ianze kutumia mafuta katika kutengenezea nishati ya mwili. Kwa hiyo ulaji wa vyakula vya mafuta mara kwa mara hivi vinaweza kupelekea mtu kupata kitambi, lakini pia mrundikano wa mafuta hivi vyote pia hupelekea shinikizo la damu kutokana na mafuta yatakuwa mengi yanaenda kujikusanya kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo ikienda kujikusanya kwenye mishipa ya damu inafanya damu kupita kwa shida, na mwisho wa siku mtu anapata ugonjwa wa presha au shinikizo la damu. Hivyo basi hizi ndio sababu zinazoweza mtu kumpelekea kupata kitambi. Nizitaje kwa haraka haraka. Kwa hiyo tumesema ulaji wa vyakula feki, kufanya kazi za kutojishughulisha au kufanya kazi za kiofisi lakini ujihusishi na ufanyaji wa mazoezi, lakini pia kula vyakula vya wanga wakati wa usiku, yani muda wa kwenda kulala. Na sababu nyingine tumeona kula vyakula vya mafuta kwa wingi, yani ulaji wa vyakula vya mafuta kwa wingi. Hizo ndio sababu zinazoweza kumfanya mtu kupata kitambi. Na wanawake wengi wanapata tatizo la kitambi kutokana na hiyo tatizo, hasa kwenye Sababu ya ulaji wa vyakula feki. Maana hao ndo wanapenda kula machokleti, kula pipi, kula biskuti mara kwa mara. Afu akimaliza hapo anaenda kula tena chipsi au anakula ugali. Kwa hiyo mwili utaanza kutumia zile sukari zinazopatikana kwenye chocolate na pipi na mwisho kufikia kiwango kinachohitaji, na vyakula vingine vilivyobaki vinaenda kuhifadhiwa. Ndio maana wadada wengi kwa sasa hivi wanapata changamoto hii ya tatizo la kitambi. Moja kwa moja niweze kukufahamisha tiba asili ambazo zinaweza kuondoa tatizo hili la kitambi. Tiba ya kwanza ni limau na asali. Kwa jinsi ya kutengeneza tiba hii, limau na asali, andaa maji ya uvuguvugu glasi moja, kisha chota vijiko viwili vya limau, weka kwenye glasi hiyo ya maji. Baada ya hapo chukua kijiko kimoja cha limau, weka vijiko viwili vya maji ya limau, chota kijiko kimoja cha asali. Kijiko kimoja cha asali, changanya katika maji hayo ya uvuguvugu ya limau. Kunywa kabla ya kula chochote kila siku asubuhi. Kwa hiyo tiba hii husaidia kuongeza mwili uhitaji wa vyakula. Kwa hiyo husaidia kuongeza uhitaji wa vyakula katika mwili. Kwa hiyo vile vyakula vyote vilivyohifadhiwa kwa vitaweza kutumika na mwili, mwisho wa siku kukuondolea kitambi. Lakini pia maji ya uvuguvugu, maji ya moto ya uvuguvugu, kama unaweza pia ukatumia kila siku ukachemsha maji yako kwa asubuhi, kabla umeamka asubuhi, kabla kula chochote, ukanywa maji ya uvuguvugu. Maji, kwa nini tunasema unywe maji ya moto? Maji ya moto yanasaidia kuongeza joto la mwili. Kwa hiyo likiongeza joto la mwili husaidia kuyayusha vyakula aina ya mafuta katika mwili na mwisho wa siku kuweza kutumika na mwili. Kwa hiyo fanya hivyo kabla ya kula chochote kila siku asubuhi unakunywa glasi moja ya maji ya uvuguvugu. Lakini pia unaweza kufanya hivyo kabla ya kwenda kulala. Kabla ya kwenda kulala unaweza pia ukanywa maji ya uvuguvugu kila siku. Fanya hivyo ndani ya wiki, au zaidi ya wiki, itasaidia sana. Haya, lakini pia tiba nyingine ni iliki. Iliki huongeza mmeng'enyo wa chakula na kupunguza mlundikano wa chakula mwilini. Lakini pia iliki husaidia kusafisha, kuondoa sumu au taka hatarishi mwilini. Hivyo basi tumia iliki katika kama vile kwenye chai, lakini pia unaweza ukachemsha maji ya moto. Haya maji niliyokuambia hapo, tiba ya juu, tiba ya kwanza hapo, maji ya moto. Maji ya moto ya uvuguvugu pia unaweza ukaongezea na iliki, kwa sababu iliki husaidia kuzidisha mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo unavyoongeza mmeng'enyo wa chakula kwa huendelea kuupa mwili uhitaji wa vyakula. Kwa vile vyakula vilivyorundikana vinaweza kutumika na mwili katika kutengenezea katika kutengeneza nishati ya mwili. Lakini pia iliki husaidia kuondoa sumu mwilini, vile vitu hatarishi katika mwili husaidia kuondoa. Hivyo basi pendelea unapokunywa chai, ongeza iliki kama kiungo, lakini pia kujiepusha na hivyo vitu vyote nilivyovitaja hapo awali, sababu mbalimbali zinazopelekea mtu kupata kitambi, ulaji kwa wingi vyakula feki ambavyo nimevitaja ni biskuti, chokoleti, pipi pipi hizi, hasa wanawake ndio wanapenda sana, ndio maana wapo kwa wanawake wa sasa wapo wanasumbuliwa na tatizo kubwa yani wanasumbuliwa na shida hii ya vitambi. Lakini pia kufanya ufanyaji wa mazoezi. Tufanye mazoezi kwa wingi na kujiepusha ulaji wa vyakula vya wanga wakati nyakati za usiku kabla ya kwenda kulala. Usiku tunahitaji ni vyakula vyepesi vyepesi na sio vile vyakula vyenye hitaji mmeng'enyo kwa muda mrefu. Maana vyakula vya wanga tunashauri uwe mtu unaweza kukula mchana, kwa sababu mchana ni wakati wa pilika pilika. Kwa hiyo unaweza kula wali, ugali, vyakula vingine vya ngano, chapati hizo. Kwa hiyo usiku unahitaji vyakula vyepesi vyepesi. Vyakula vyepesi vyepesi na ndio inahitajika ule usiku. Hivi kwa kufanya hivyo vyote unaweza kujiondoshea tatizo, unaweza kujiondoa kwenye hatari ya kupata tatizo la kitambi, lakini pia ukajitibu tatizo la kitambi kama hizo tiba asili nilizozitaja hapo, limao na asali, maji ya moto pamoja na iliki.